Mitandao kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ni mahali ambapo tunahudumu, inaitwa MIF TV ama Macedonia International Fellowship. Tunawakaribisha sana. Tunajua kuna wengi wako hospitali hawawezi wakaenda kuweza kuenda kanisani, lakini uko na nafasi nzuri ya kukuhubiria katika mitandao na Mungu ataweza kukubariki. Na tuna imani kwamba tunapomalizia ibada ya siku ya leo, tutaweza kuomba na wewe na Mungu anaweza kuondoa katika hiyo kitanda cha uchungu. Inaweza kuwa uko katika biashara, wengine wanafungwa wako katika biashara, unajaribu kutoka uende ndio uweze kutoka katika ile biashara, lakini unakosa nafasi. Ndio sasa nimekuja niweze kukuhudumia, nikwambie kwamba mimi ninakunenea nikiwa hapa Apostle Moses Musa. Najua Mungu ataweza kukutendea mema na kukuhifadhi katika maisha yako. Kwa hivyo jiandae mahali pote ulipo, maana tunaingia katika maandiko. Ujiandae ndiyo Mungu akaweze kunena kile ambavyo anataka kunena siku kama hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaingia katika maandiko ambavyo inasema kwamba ni vile Mungu alikuwa, maandiko inasema Daudi alisema "My father he knows my name", yani unanijua katika kuketi kwangu na kuishi kwangu. Haijalishi uko namna gani mahali ulipo, lakini Mungu wangu anakujua. Hiyo ndiyo nataka nikuhakikishie kwa ibada ya siku ya leo. Ni Mungu ambaye anakujua hata katika ile hali unaona haiwezekani, hata kama unalala kwa barabara, Mungu anakujua, anajua maisha yako. Hata kama uko katika kilio, Mungu anakujua na ataweza kutembea na wewe. Nataka nikutie moyo katika haya maandiko, maana ninajua kwamba kuna siku hata mimi nilikuwa nimefika nikaona nikana kwamba Mungu ameniacha katika ile hali unavyopitia. Nimekuja nikuambie kuna Mungu ambaye anakujua, na maandiko inasema kwamba katika Psalms 139 tunaanza hapo verse 1 inasema hivi: Daudi akasema kwamba e Mungu, umenichunguza na kunijua. Haleluya! Ameanza, e Mungu umenichunguza na kunijua. Hey, chapter 2 ikasema wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu toka mbali. Haleluya! Daudi akajua kwamba Mungu umenijua, umenichunguza na kunijua. Kwa hivyo Mungu anakuchunguza na kukujua. Nimekuja nikuambie kwamba katika maisha yako usijali vile ilivyo, lakini jua kwamba Mungu amekuchunguza, anaangalia moyo wako ili akaweze kutembea na wewe, anaangalia moyo wako ili akaweze kukupigania. Haleluya! Mungu anachunguza. Biblia inasema we Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Ni Mungu anajua kuketi kwako na hata kuondoka kwako. Haleluya! Hivyo wakati unaondoka, wakati uko mahali pale uko, I think unafanya dhambi zako. Nimekuja nikuambie kwamba Mungu bado anakujua na anakuangalia. Nimekuja ninene hili neno, usione ni kana kwamba unaweza jificha uso wa Bwana. Uso wa Bwana huwezi ukajificha. Haleluya! Na Daudi alipoelewa hiyo, alikaza macho yake kwa Bwana, hakuweza kujichanganya. Ni kwa sababu anajulikana. He knows your name. Anajua kukaa kwako na kuketi kwako. Haleluya! Ninafurahia kwa sababu Mungu ananijua. Haleluya! Hata nikikudanganya hapa, Mungu ananijua. Haleluya! Nikifanya vile vituko ninafanya, Mungu ananijua bado. Ni heri watu wa Mungu, tunapofanya kile tunafanya, tufanye katika kingdom ya Mungu, tukijua kwamba Mungu anatujua. Haleluya! Kuna wengine wanatoroka hata chachi, wanasema kuna pesa. Ni wapi watu waitisangu pesa? Haleluya! Ukienda hizi makanisa kubwa kubwa za ICK, hauwezi wekelea mjengo bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja niwaambie kwamba Mungu hata hizo pesa anazijua hizo umebeba, na ni yeye amekupea zote. Anajua kutoka moyo wako, anajua kutoka katika kilindini.
Na ndio naongeanga kwamba Mungu hachunguzangi sana kwa uso wako, Mungu anaingilia kwa moyo. Na ndio Daudi anasema, wewe wanijua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Kwa hivyo unapokuwa katika safari, nimekuja nikutangazie kwamba Mungu anakujua. Ole wako, Mungu anakujua namna gani? Maana nimekuja nikuonya, nikuambie kwamba inaweza kuwa Mungu anakujua ukiwa muuaji. Inaweza kuwa Mungu amekujua ukiwa mtu wa kupoteza watu wa Mungu. Watu walikuwa waokoke, maelfu ya watu, wewe unawasukuma nje katika dhambi. Chunga sana, nimekuonya maishani mwako, nikuambie ujue kwamba Mungu ndiye anakujua na ananijua hata mimi kuketi kwangu. Siku moja hii wiki nimekuwa katika changamoto, nimekuwa ninasukumwa sana na mambo mingi na mwili ukanisumbua, nikajua utu ni tupita, nikaambia Mungu, nimeelewa unanijua. Haleluya! Kwa hivyo hata saa ingine ukiwa mgonjwa unamwambia Mungu, unanijua na unajua maisha yangu, unajua kuketi kwangu, unajua kukaa kwangu, unajua niko mgonjwa. Mungu anaweza akakuponya, maana yeye ndiye anakujua. Haleluya! Imesema hiyo chapter 2 tukimalizia inasema hivi, umelifahamu wazo langu toka mbali. Bwana, umelifahamu wazo langu, kile ninawaza kutoka mbali. Hajajua wazo lako saa hii vile unafikiria, hata kabla ufikirie kutoka mbali. Kutoka mbali ni kitu ambapo kimetoka mbali. Amelifahamu wazo lako kutoka mbali. Kwa hivyo si ati amelifahamu kwa saa hii, amelifahamu hata wiki mbili ama mwaka imepita, amelifahamu vile unawaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba tusiwe tunafikiria mambo ya uchafu katika mawazo yetu, maana Biblia inaniambia vizuri sana, amelifahamu wazo langu. Sio kwa saa hii, Brother Seki, sio kwa saa hii ulikuwa unafikiria kuja kanisa. Yeye alifahamu wazo lako hata hii siku ile tulikuwa tunaongea kama ijafika. Haleluya! Akajua wazo lako kutoka mbali, akalifahamu, akalielewa, akatia muhuri, akajua hakika hujanidanganya utakuja church. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, haleluya. Tunaendelea vizuri katika Bwana. Chapter number 3 imesema kwamba umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Haleluya. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Hiyo ndio unataka ujue kwa kabisa, vile unavyotembea, vile unavyolala, yeye anaelewa. Na unajua wewe kuelewa vile ulilala na ukaamuka, huwezi ukaelewa. Kwa hivyo Mungu anajua hata vile ambavyo unavyolala. Na nimekuja nikuambie kwamba usidanganyike katika njia hii. Ni nafasi yako Mungu amekupea uweze kumwabudu vile katika kweli na roho, uache maneno. Na Biblia inasema kwamba ukikosa neno unakuwa na maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo pengine inasema aje? Umeelewa na njia zangu zote. Kwa hivyo kabla uchukue hatua ya kutembea, ameelewa njia zako. Haleluya! Kabla uende katika safari, nataka uwe saa zingine unajiuliza katika maisha yangu, kama katika maisha yako unaenda wapi? Kama jana tulikuwa mlimani, Mungu alielewa hiyo njia. Tunaenda katika mlima kulilia serikali, kulilia kazi yake, kumwambia Bwana, wewe ndiye unaweza ukakomboa watu wengi. Hatukuenda, tulitumia pesa zetu tukaenda kule tulale tutu wa tumbo tulie. Nilikaa kwanza kabla mahali pale mlimani, nilienda kupiga magoti, nikaona hiyo ni pupui kubwa sana, nikaikanyanga. Halafu nikaenda nikajiweka kwa kamti, nikalilia Mungu. Hata Mungu alikuwa anajua kuna kapupui katakuwa pale, na Mungu akanifungua macho ya mwili nikakanyanga. Haleluya! Kwa hivyo Mungu anajuanga kila kitu, anajua njia ile unatembea. We je, nataka nikuulize swali, unatembea namna gani? Unatembea naongeanga kuhusu discipline za kiroho, na discipline za kiroho ni kuwa wewe mwenyewe wakati umeamua kutembea, unatembea na hatua yako ama unatembea na hatua ya mwingine.
Hapa ndipo ninataka nikuambie my brother, Mungu anajua njia zako zote zile unazotembea. Usitembee katika hatua ya mtu mwingine. Kama saa hii mimi Apostle Moses Musa, nianze kuhubiri, nihubiri kama mtu mwingine, sitaweza. Haleluya. Siwezi badilika niwe Seki ama niwe Kioko. Siwezi badilika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi, siwezi ongea kama wewe, maana mimi ni mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, ukifanya dhambi ni wewe, sio wao. Hiyo ndio nataka nikuambie. Kwa hivyo katika njia zile unapotembea, Mungu anaziangalia, anaweka marks ama anaweka tick. Haleluya. Na ninashangaa sana, naambia Mungu tu anisaidie, maana mbinguni tunaenda, na mbinguni kuna ushindi mkubwa, na mbinguni naona wengine wakiwekwa taji za kifahari. Haleluya. Kuna wengine watakuwa kwa gate mbinguni, eh? Na uko mbinguni. Kuna wengine watakuwa na Yesu pale mkono wa kulia, mahali Ibrahimu anakaanga. Haleluya. Kuna wengine watakuwekwa kataji fake. Unajua kuna taji fake bado. Na kuna wengine watawekwa taji kubwa. Na ndio naambia Mungu, kama vile Daudi anasema, umenijua toka mwanzo, unajua kutembea kwangu, njia zangu zote unazielewa. Mungu nisaidie, uchafu yote iondoke napoenda katika njia zangu, niwe ninaenda kufanya kazi yako, isifanye kile ambapo watu wanafanya, nifanye kile unataka Mungu wangu. Haleluya. Na moyo wako utakaa wazi, utakuwa katika maisha yako kila dakika ukienda kufanya kitu na unakuwa na second thought. Unasema na discipline yako Mungu, ndiyo ninataka. Nataka mambo yote nitakayokuwa nikifanya niyafanye kulingana na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimekuja niwaambie kwa ibada hii, jua kwamba chochote unapokifanya maishani mwako Mungu anakijua. Haleluya. Kama vile watu wanasema sijui kama mbinguni kutakuwa na ratili ama kilomita zile watu wanaambiangu hatutapimwa na kilomita kule ulienda. Nimekuja nikuambie kwamba kama kutakuwa nazo, kuna watu watakuwa watu wazuri sana. Haleluya. Na kuna watu naona kwamba kuna na watu itafika mahali hata kabla zinasemekana sinema itatolewa, hata kabla hiyo sinema ikitolewa tu, mwingine atakuwa anajipa shughuli, anaingia kule ameitiwa. Haleluya. Nimekuja nitangaze kwamba niwaambie watu wa Mungu, ni heri kuelewa Mungu anakuona. Chochote unachokifanya kichafu bado kitaandamana na wewe mbinguni, hautaepukana nacho. Anajua njia zako. Ukikanyanga hivi ukienda katika uselati, ukikanyanga hivi ukienda katika kupambua, Mungu bado anakuangalia. Ukikanyanga hivi ukienda kuongea musene, ndio kanisa atilifungwe. Mungu anakuangalia vizuri sana. Na ndio nimekuja nikuambie watu, mtu wa Mungu, haja kupigana na watumishi wa Mungu. Watu wamezoea, wamekuwa na mazoea. Mungu atusaidie twende katika njia zake. Haleluya. Niko karibu kumaliza, sitaki kuwaweka sana, lakini ni vizuri ujue njia hizo unatembea, Mungu anakuangalia vizuri, na inaweza fika uone ni kama Mungu amenyamaza tu, na Mungu akikuja utapiga nduru. Fanya vituko unafanya, fanya hizo serikali. Mungu akikuja tu utaanza kuuliza nilifanya hivyo kwa nini? Ni wangapi umeleta katika kingdom ya Mungu? Ha? Kama saa hii ninaongea na watu ambao ni mahali katikati huwezi ongea. Kama hauko serious na Mungu, hauwezi kaa hiyo katikati uanze kuongea na watu na uambie vile Yesu anafanya. Na wamenielewa. Mimi nakaanga na watu wengi huko town. Na unaona ninaanza kuongea watu wanakuja. Nimehubiria mpaka nikahubiria mtu anaitwa Makai. Mtu anauliza, akienda kupigwa anauliza mtu unapiga mto, unauliza mtoto nini? Haleluya. Ukienda kumrusa ngumi unaogopa. Yu ako na manini ya kujisaidia, kujifence.
Anauliza, mbona unauliza mtoto? Mtoto unamuuliza nini? Nilicheka sana siku moja akiuliza, ni Mwembu anauliza, uraulia mwana ndui. Nilicheka sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuendelee katika Bwana. Ujue Mungu wetu anatujua. Na hii neno haliwezi isha saa hii. Na unajua kwamba, acha nisome, tulikuwa mstari wa, tumesoma mstari wa ngapi? Wa 3. Umeelewa na njia zangu zote. Ya 4 inasema kwamba maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Hamna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Hapa ni mahali utasema sasa nitafunga ulimi yangu na kamba. Ulimi wangu na kamba. Ukienda kuongea kitu unasema na Mungu nisaidie. Nataka uelewe kwamba Mungu anajua kile unaongea. Kwa hivyo hapa imefika nafasi wewe mwenyewe useme Mungu nisaidie. Kama nilikuwa nimeongea mambo ambao hailikani na neno la Mungu, Mungu nisaidie kutoka siku ya leo niweze kuongea neno lako. Kutoka siku ya leo nisipoteze mtu hata mmoja. Kutoka siku ya leo nilete watu katika kingdom yako. Kutoka siku ya leo niumbirie wawili watatu. Nashukuru kwako Kioko, unaniletea mtu. Hata kama atakuja siku moja atasikia neno akienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kanisa tutajenga pale na Mungu ataweza kutenda mema. Pesa ziko na Baba yetu wa mbinguni. Na niliambia watu wasitoroke ati juu tunajenga kanisa. Mungu ataleta pesa. Kama ameniwezesha nikaweza kujenga hata nyumba yake, nitajenga kwa jina la Yesu Kristo. Bora niko katika dunia hii na siendi haraka, sina haraka ya kutembea. Nitakaa hapa na nikule matunda, nitaishi maisha iliyo Jobu aliishi. Hata kama alipitia katika changamoto, aliishi maisha mazuri ya starehe. Yaani Biblia inasema ni kulala alilala. Hiyo maisha ndiyo tutakaa. Haleluya. Chapter number 6 inasema hivi. Chapter number 6. Hatutaenda 6, wacha tumalizie na hii. Hii inasema chapter number 7. Chapter number 7, tutasoma 7. Chapter number 7, tutaruka 6 tuende 7. Inasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako? Hakuna mahali unaweza enda ujiepushe na roho ya Mungu. Hata kama ni chini ya maji, utaenda pale, roho wa Mungu atakufuata. Na kutoka siku ya leo nimeambia Mungu aanze kuwafuata mahali pote utakapoingia. Ukisema umejificha usifanye vituko, Mungu anaweza kufuata. Hata mimi Mungu anifuate. Haleluya. Mahali pote utakaposimama, haufanyi kulingana na mepesi ya Mungu, Mungu akufuate. Na Mungu atusaidie. Hii neno limeongea mambo mingi sana. Limeongea vile Daudi alisema, Mungu umenichunguza ukanijua. Mungu akakujua kabla ya maisha yako vile ilivyo. Akakujua hata kabla usaliwe. Akakujua, akakuelewa, akaelewa njia zako. Na hapa inasema wapi vizuri sana, nitaenda wapi nijiepushe na roho yako? Hiyo ndiyo Daudi amenipima. Na unajua kwamba ukielewa vitu kama hizi hautakuwa unacheza. Maana ukiwa mahali ulipo, Roho wa Mungu atakuwa anakufuata. Na ninaamini kwamba katika hii Macedonia International Fellowship, Roho wa Mungu ataanza kusaka watu area hii. Haleluya. Kile unafanya. Siku moja ninashangaa tukiwa hapa, kuna mama alikuwa anaitwa Mama Lea. Alikuja hapa akashangaa sana, nikamwambia vizuri sana. Mwambia Mama Lea, wacha kuwa unanidanganya. Unaniambia sijui ulipata shughuli gani. Nikamwambia wewe ni unaamka unaanza kufua nguo siku ya kanisa. Alistuka sana. Akashangaa. Roho wa Mungu huwezi mficha ati unaniambia sijui yo.
Ambia ile kitu unafanya iweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alisema, nitaenda wapi nijiepushe na roho wako? Na ninajua kwamba katika maisha yako Mungu amekusaidia sana. Mungu akusaidie na akutendee mema, maana hakuna mahali unaweza enda ujue kwamba umejificha roho wa Mungu. Hakuna mahali, hakuna hata moja. Chapter number 8 inasema hivi: kama ningepanda mbinguni, wewe uko; ningeenda kuzimu, kitanda changu, wewe uko. Ningetwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za mbali, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wa kiume utanishika. Kwa hivyo sasa hakuna mahali unaweza kuenda. Daudi amesema vizuri, chapter 8 amesema kama ningeenda mbinguni, wewe uko mbinguni, Bwana ako. Haleluya! Huwezi enda mbinguni ujifiche. Akasema ningeenda kuzimu, kitanda changu wewe uko. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Hili ni neno ambapo inatusaidia sana tukae katika utakatifu nyakati hizi za mwisho, na sitakosa kuwa ninawaambia kwamba ni nyakati za mwisho, ni nyakati ambapo ni za hatari, ambapo watu wamefika mahali wakao wa kuignore neno la Mungu, wakapenda zile vituko. Kama hapa ingekuwa serikali ama watu wangekuwa wanapigana ngumi, ungekuwa kumejaa watu kutoka mpaka Kangaru, ama isemekane nyumba imechomeka, ungekuta umati wa watu. Ni sawa, lakini kile nataka nikuhakikishie kwamba weka neno la Bwana liwe taa ndani ya maisha yako, na kila chochote unachokiongea jua Mungu anakijua kabla wewe ujue. Nataka tukaweze kuomba na Mungu ataweza kututendea mema. Acha tuamini, tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza ni kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni kweli, neno lako ni amina Bwana. Na wewe ndiye ulikuwa unaongea kupitia kitabu cha Daudi, kitabu cha Psalms 139. Daudi akajua kwamba hakuna mahali anaweza enda ajifiche uso wako. Akauliza kwamba ninaweza enda kuzimu, naweza enda mbinguni, bado uko Bwana, na njia zetu Bwana unazijua. Baba, ombi moja tunaloomba na tubu dhambi na makosa. Esa kuwa Bwana mimi ni mmoja wa kunenewa na hili neno, na wale wako katika mitandao Bwana ninaowanenea Baba, naomba uwezo wako. Naomba Mungu, kama kunaye alikuwa amepotoka, namnenea neno la toba katika maisha yake, akaweze kukurejea, asaweze kurudi katika upendo wako kwa jina la Yesu. Asanti Mungu Baba, maana wewe ni mwema. Nakumbuka wale wako katika mtandao, wengi ni wagonjwa. Baba, ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Wengi wako katika mtandao Baba, wengi wanahangaishwa na mapepo na uchawi. Natangaza uponyaji saa hii katika jina la Yesu. Wengi wamekosa breakthrough, wengi wamekosa kuelewa kule wanakoenda. Baba, nanena ushindi mkubwa. Asante mfalme wa mbinguni, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mbarikiwe sana mahali pote mlipo.